Wa alqat ma fiha, kisha akasema subhanahu wa ta'ala katika aya 4, wa alqat ma fiha, na pale itakapotoa, itakapotema ardhi, ma fiha, vile vilivyomo ndani yake. Alqat al-ardu tulqi, ardhi inatema, inatoa, inavitapika vilivyomo ndani ya tumbo lake. Wa alqat ma fiha, na pale ambapo ardhi itavitoa vilivyomo ndani yake. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, na pale ardhi itakapovitoa vizito vyake. Ndivyo hivi anavyozungumza Allah katika sura hii kadhalika. Wa alqat ma fiha, na pindi itakapovitoa ardhi vilivyomo ndani yake. Kuna nini na nini kwa ndani yake? Wanasema ulama, min al-amwat wal kunuz, miongoni mwa wafu, wafu watatolewa, watatolewa wafu, ardhi itatema, itatoa. Lakini kadhalika al-kunuz, hazina, mali, mpaka watu siku ya kiyama watauma vidole, watauma vidole vyao hasratan, kwamba jamani, muda ushakwisha, lakini angalieni maji mali yale, angalieni madini yale, angalieni kadha, rubi zile pale, tanzanite zile pale zimejaa, angalieni maji tanzanite yale. Ardhi inatema, inatoa ma fiha. Wanasema juthathu bani adam, miili ya wanadamu itatolewa, ardhi itatoa miili hiyo siku ya kiyama. Kwa hiyo watatoka katika makaburi yao kwa ajili ya kusimama mbele ya Allah Rabbul Alamin, kama alivyosema Allah katika Quran, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambayo watu watasimama kwa ajili ya Mola wa walimwengu wote, siku ya hesabu. Kama badaahum, kisha watatolewa na ardhi kama ambavyo Allah alivyowaumba mwanzo. Ardhi itawatoa katika matumbo yake kama walivyotolewa hawa watoto wachanga katika matumbo ya mama zao. Vile vile ulivyotolewa katika tumbo la mama yako, bila shaka umetolewa uko uchi, umetolewa uko uchi, umetolewa huna meno, umetolewa hujatairiwa, umetolewa hujavaa viatu. Basi kadhalika utakapotolewa kutoka katika tumbo la ardhi. Tofauti ni moja tu, ulivyotolewa kutoka katika tumbo la mama yako, umetolewa huna dhambi. Kweli si kweli? Ile siku umetolewa katika tumbo la mama yako katika mazingira hayo, kwamba uko uchi, hujavaa, huna viatu, huna kadha, hujatairiwa, umetolewa huna dhambi. Lakini unapotolewa kutoka katika tumbo la ardhi, ima utolewe na madhambi ya dunia nzima yako juu ya mgongo wako, lakini kama ulivyotolewa uchi, na utatolewa uchi na ardhi. Tofauti kwamba kule umetolewa huna dhambi. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja Imam Muslim kutoka kwa Abu Huraira. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa, kila azaliwaye azaliwa katika fitra ya Uislamu, katika umbile sahihi la kukubali haki, la kumkubali Mola, hana dhambi. Fa abawahu, alafu wazazi wake wawili, huyu anayezaliwa huyu, imma yuhawidani, imma wamfanye kuwa Yahudi, au yunasiranihi, au wamfanye kuwa ni mnasara, au yumajisanihi, au wamfanye kuwa ni majusi. Hakusema au yuslimanihi, au wamfanye kuwa ni Muislamu, kwa kuwa amezaliwa ni Muislamu. Kila anayezaliwa, yani hata anayezaliwa na mzazi asiyekuwa Muislamu, yule mtoto yule ni Muislamu. Kwa maana kama anaachwa bila ya kutiwa mambo ya kubatizwa, mambo ya kadha, anabaki kubaki juu ya kuitakidi juu ya Mola mmoja, la sharika la, hana mshirika. Kwa hiyo umezaliwa hivi katika mazingira haya, lakini unapotemwa na ardhi kutoka kwenye matumbo yake, huenda ukawa umejaa madhambi, au ukawa nusu nusu, nusu thawabu nusu madhambi, kama watu wa A'raf waliozungumzwa na Allah katika Qur'an. Lakini juu ya hali ile ya muonekano wako ni kama ulivyozaliwa na mamako.
Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema yuhsharu an-nasu yawm al-qiyamati hufatan uratan ghurla buhma, watafufuliwa watu siku ya kiyama hufatan, wakiwa wako pekupeku, uratan, wako uchi, ghurlan, hawajatairiwa, si wake si waume, buhman, hawana kitu katika mikono yao. Hakuna aliyezaliwa kwamba ana burungutu la pesa, kwamba mtoto huyo fulani alhamdulillah mtoto kazaliwa kaja na pesa zake, hakuna. Vivyo hivyo unavyozaliwa na ardhi, itakapokutoa ardhi, wa alqat ma fiha, na itakapotoa ardhi vile vilivyomo ndani yake, utatolewa kama ulivyotoka kwa mama yako. Aisha radhiallahu anha mama yetu alipomsikia Mtume akiyasema haya maneno akasema, ya Rasulullah, an-nisa'u war-rijalu jami'an, yani kwa mazingira hayo unayoyasema watu watafufuliwa uchi, unakusudia wanaume na wanawake kwa pamoja, au labda wanawake watafufuliwa kwao huko watatenganishwa na wanaume, niko pamoja ya Rasulullah? Akasema tena, yanzuru ba'dhum ila ba'd, watafufuliwa kwa pamoja, watazamane, hawa waangalie hawa na hawa wachungulie hawa, ya Rasulullah. Yani akili yake mama Aisha imemwendea huko kwamba hali itakuwaje sasa, itakuwaje ya Rasulullah? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kumjibu Aisha, ya Aisha, al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd, jambo ni gumu Aisha, jambo ni kubwa zaidi kuliko unavyodhania wewe kwamba eti watachunguana na kuchunguliana, hawa wachungulie wale na wale wachungulie hawa, hilo halitokuwepo. Yani hilo jambo sahau, halipo. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, katika suratu Abasa aya 37. Kila mmoja katika hawa watakaofufuliwa ana jambo lake limemshughulisha, nafsi yake imeshughulishwa, anafanya jitihada, ihtimam, kufikiria jinsi gani ataikomboa siku hiyo nafsi yake, wala hatotazama wengine. Wewe hujajua utakuwaje, kwenye mizani hali itakuwaje, hujajua kwenye sirati hali itakuwaje, hujajua kwamba majasho yale ya siku ya kiyama yatakufika wapi. Sababu Mtume صلى الله عليه وسلم akasema jua litaletwa maili moja kutoka huko lilipo, maili moja litaletwa hapo. Ardhi sio ardhi hii, ni ardhi nyingine. Watatokwa na majasho watu hapo, kila mmoja kwa mujibu wa matendo yake na amali zake. Wako ambao majasho yao yatafika kwenye visigino, wako ambao majasho yao yatafika kwenye kongo mbili, wako ambao majasho yao yatafika kwenye magoti, wako ambao majasho yao yatafika viunoni, wako ambao kwamba yuljimuhum iljama, yatawafika katika nyuso zao. Kwa hiyo hali ni ngumu, wewe waanza kumchungulia mtu wakati huo. Fikra hiyo, akili hiyo waitoa wapi? Huna akili hiyo, nafsi yako imekushughulisha. Sababu siku hii Allah anasema atamkimbia mtoto mama yake, mtoto atamkimbia baba yake, na baba atamkimbia mwanawe, baba atamkimbia mkewe. Yule alikuwa akimpenda sana duniani atamkimbia. Kwa nini atamkimbia? Wanasema atadhani kwamba atamuomba sehemu ya amali njema. Baba, baba nipunguzie kidogo, nimekwama kidogo tu baba, nisaidie mwanao. Baba huwa anaingia kulia. Akaenda huko tena na mkewe, mume wangu, mume wangu nipungukiwe kidogo tu, nisaidie amali zako kidogo. Baba anakimbia hivi. Kila mmoja sha'anun yughnihi. Utamchungulia wapi mtu? Hii tulipiga mfano hili, walillahi almathalu al'a. Lakini kwa mazingira ya kidunia, mbali na mazingira ya akhera makubwa, hapa duniani hili lawezekana. Naam, lawezekana kwamba mmekaa mahala mkavuliwa nguo alafu hamtazamani, lawezekana. Zama za utawala wa Mkapa, basi zatoka Tanga zinaelekea Mombasa usiku kipindi kile, basi likazuiliwa na majambazi, wana silaha, wana mitutu, wakaweka jiwe katika kijiji fulani, wakawashusha abiria wote, lakini walitoa tangazo, kila mtu ashuke hapa kama alivyozaliwa. Yaani sio kashuka na nguo kama umeficha maji pesa yao wanayotaka, shuka kama ulivyozaliwa.
Kwenye hii basi wakashuka watu kama walivyozaliwa. Tukio la kweli kabisa, na vyombo vya habari vilitoa magazeti na vitu kama. Wakaingizwa chini ya mvungu wa gari, wake kwa waume, chini ya mvungu wa gari. Wale mabwana wakaingia ndani, wakachukua kila walichokitaka, kisha wakawatoa kule mvunguni, wakawambia pangeni mstari, imbeni. Wakaimba, imbeni mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Wakaimbishwa. Katika waliokuwepo toa fahamu wengine sisi, anasema hakukuwa na fursa kwamba eti wamchungulia mtu mbele ya mtutu na mbele ya bwana jambazi. Huenda huwa mtutu hauna chochote, basi umetishiwa tu pale kwa kap kap kap, haina chochote, hakuna risasi, hakuna chochote, lakini watu wote wameogopa. Huenda huyo aliyeushika wala hajui kutumia pia, lakini watu wote wameogopa. Duniani tu hapa watu wawili watatu tu wamesimamisha basi, kutakuwa na fursa kutazamana akhera kwa Rabbul Alamin? Haiwezekani. Anasema subhanahu wa ta'ala, wa alqat ma fiha, na pale itakapovitoa vilivyomo ndani yake, watakhallat, na ikaachana navyo, takhallat minhum, ikawa imemalizana nao tayari, kama niliwahifadhi kwa kitambo fulani. Allah amesema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokamana na hiyo ardhi tumekuumbeni. Baba yenu Adamu kaumbwa kwa udongo, minha khalaqnakum, kutokamana na ardhi hiyo tumekuumbeni. Wa fiha, na ndani yake hiyo ardhi, nu'idukum, tutakurudisheni napokuwa mmekufa. Hamna sehemu nyingine ya kuhifadhiwa nzuri zaidi ya ardhini. Wa minha, na kuwatoa katika humo ndani yake hiyo ardhi, nukhrijukum taratan ukhra, tutakutoweni tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo ardhi imetoa, imemaliza shughuli zake. Watakhallat wa alqat ma fiha watakhallat, na ikamalizana nao, habari yake na wao imekwisha. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, akimwelekezea mwanadamu maneno baada ya kumwambia juu ya habari itakavyokuwa siku ya kiyama, ya ayuhal insanu, ewe insani, ewe insani, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, hakika wewe kadihun, innaka, hakika wewe kadihun ila rabbika, ni mwenye kujibidiisha kwa amali, ni mwenye kuhangaika, lakini mwisho wa mahangaiko yako utakwenda kwa Mola wako. Naam. Kuna aya nimerudia afu nimeacha. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat, tutayasema katika aya 5 tuliyosema katika aya ya pili. Dhahiri eh? Tayib. Ya ayuha al-insan, ewe insan, ewe mtu, ewe mwanadamu, innaka kadihun, innaka kadihun ila rabbika, hakika wewe sa'in ila Allah. Kadihu manake sa'in ila Allah, unafanya juhudi, unafanya jitihada, unahangaika, unapata tabu, unakwenda huku na kule, unachakarika, lakini mwisho wako ila rabbika, ni kwa Mola wako. Fanya ufanyalo, utarejeshwa kwa Mola wako. Kadhan famulaqihi, unapata tabu kadha wa kadha nyingi kabisa katika mambo ya kheri au ya shari. Famulaqihi, utakwenda kukutana naye, utakwenda kukutana naye subhanahu wa ta'ala. Ish ma shita fa innaka mait, ishi utakapoishi, hakika wewe ni maiti mtarajiwa. Penda utakachokipenda, fahamu utafarikiana nacho, la mahala, hakuna njia. Fanya utakalolifanya, hakika innaka majziyun bih, utakwenda kulipwa kupitia hicho. Kwa hiyo wewe sa'in ila Allah, kama alivyosema Imam Saadi, unachuma, unahangaika na unaelekea kwa Allah, kwa maana amilun bi awamirihi, Unatenda wewe, unayafanyia kazi maamrisho yake na makatazo yake, na unajikurubisha kwake subhana, imma kwa mambo ya kheri au kwa mambo ya shari. Kisha utakwenda kukutana na Mola wako siku ya Kiyama. Hutokosa kutoka kwake malipo. Atakulipa fadhila kama wewe ni mtu mwema, na atakulipa kwa uadilifu kama wewe ni mtu mwovu, kwa mujibu wa uovu wako. Wanasema ulama, Allah aliposema insan, insani hii imemwingia kila insani, muislamu na asiyekuwa muislamu. Ya'ummu kulla insanin mu'minin wa kafir. Innaka kadihun ila rabbika, hakika wewe kadih, wewe ni kadihun, kwa maana yake sa'i, sa'i mchakarikaji, yas'a, au kadih amil, mtendaji, mshughulikaji, unajishughulisha, lakini marejeo yako ni kwa Mola wako, ila rabbika, na marejeo yako ni kwa Mola wako. Kwa maana mwisho wa jitihada zako, vyovyote utakavyokuwa unajitahidi katika maisha haya, marejeo na maishilio ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Fanya ufanyavyo utakufa. Rais atakufa, waziri atakufa, mbunge atakufa, mwenyekiti atakufa, raia watakufa, kila mtu atakufa. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, Allah anasema afa in mitta fahumul khalidun. Hatujajalia sisi ewe Muhammad kwa mtu yeyote kabla yako katika wale waliotangulia kwamba eti tumemuumba ili aishi milele. Hatujajalia hilo. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, hatujajalia yeyote kabla yako kwamba eti ataishi milele. Afa in mitta, ikitokea wewe umekufa, fahumul khalidun, wao watabakia. Ikiwa wewe kipenzi cha Allah utakufa, wao watabaki? Hawabaki. Ndipo pale aliposema Imam Shafi'i rahimahullah dhidi ya mahasimu wake wanaotamani kwamba bora Shafi'i afe, husda tu juu ya Imam Shafi'i rahimahullah, akasema tamanna rijalun an amuta wa in amut fatilka sabilun lastu fiha biawhadi. Tamanna rijalun an amuta, kuna watu wametamani nife Shafi mimi, mahasidi wake katika wanawazuoni. Tamanna rijalun an amuta, wametamani watu mimi nife. Wa in amut, na ikitokea Shafi mimi nimekufa, fatilka sabilun lastu fiha biawhadi, basi hiyo ni njia ya kila mmoja, si njia ambayo yanihusu mimi peke yangu. Kwa nini? Almautu babu, mauti ni mlango na kila mmoja ataupita. Almautu ka'sun wa kullu an-nasi sharibu, mauti ni bilauri na kila mmoja atakunywa kupitia bilauri hiyo. Kwa hiyo lazima tutakwenda kukutana naye Mola wetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tutakufa. Tunapokufa tunarejeshwa kwa Allah. Ndipo pale aliposema Subhanahu wa Ta'ala katika aya 42 ya suratul Najmi, wa anna ila rabbikal muntaha, na kwa hakika kwa Mola wako ndiko kwenye kikomo cha mambo, ndiko kwenye kikomo cha mambo. Maishilio ni kwake yeye. Waziri atarudi kwake, mheshimiwa rais atarudi kwake, mheshimiwa mfanyabiashara atarudi kwake, mheshimiwa nani mwekezaji atarudi kwake, kila mtu fakiri atarudi kwake. Wa anna ila rabbikal muntaha, kwa maana mambo yote yanaishiria kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala ya viumbe wake. Awe huyo ni mwema atakutana na mema yake, awe mbaya. Allah anasema inna ilaina iyabahum, hakika kwetu sisi ndiko kwenye marejeo yao, katika suratul Ghashiya aya 25. Thumma inna alaina hisabahum, kisha hakika jambo la kuwahesabu wao liko kwetu sisi. Sisi ndio ambao tutawahesabu wao kwa yale walioyatenda ya kheri au ya shari. Tofauti ipo baina ya mtiifu na yule ambaye kwamba amefanya uasi, kwamba mtiifu anatenda matendo mema yanayomridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, atafika katika yale anayoyaridhia Mola wake siku ya Kiyama, atayapata yale yatakayomridhi yeye kutoka kwa Mola wake siku ya Kiyama. Wataambiwa udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Huyu ni mtiifu, karudi kwa Mola wake salama. Ama mtu asi anayetenda matendo mabaya yanayomghadhibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika atakwenda kukutana na jaza yake. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi.
Utakwenda kukutana naye. Wale waliokuwa wakifanya hanasa huku duniani, kadha, mabala, maasia, kila babaya wanafanya wao, basi siku ya kiyama Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia ataletwa siku ya kiyama yule ambaye alipewa neema kubwa sana huku duniani. Neema zote kapewa, ana majumba ya kifahari, ana magari ya kifahari, ana wapambe na watu, anasikika sauti yake akisema anasikiliwa, sio kadha wa kadha wa kadha. Ataletwa huyu siku ya kiyama, atachovywa kwenye jahannam kidogo tu, atachovywa kwenye jahannam pup, alafu anatolewa. Thumma yuqal, kisha itasema kuulizwa yeye, ya ibna adam, ewe mwana wa Adamu, hal raaita khairan qattu, je, kule duniani uliwahi kuiona khairi yoyote? Uliwahi kuona neema zozote? Hal marra alayka naimun qat, ziliwahi kukupitikia neema? Atasema la wallahi, hapana, na apa kwa Allah. Ya Rab, ewe Mola wangu, yani sijaona chochote mimi. Amechovywa mara moja tu kwenye jahannam. Sibgha ile au mchovyo ule umemsahaulisha mambo yake yote ya duniani. Kasahau beach kwa kiogelea kule na vimwana, kasahau siku kadha, kasahau kadha, kasahau pombe, kasahau nguruwe, kasahau kila kitu, kamari, riba, madanguro yale alikuwa akienda kule na kuhangaika. Kisha ataletwa biashaddi nasi bu'san fi dunya, mtu ambaye alikuwa na maisha magumu sana duniani, katika watu wa peponi. Fayusbaghu subghatan fil janna, atatoswa kidogo katika pepo, ataingizwa kidogo, atachomolewa. Ataulizwa, ya ibn Adam, hal raaita bu'san qat, ewe mwanadamu, ulishawahi kuona shida zozote na ufakiri? Atasema la wallahi ya Rab, sijapatwa na shida yoyote mimi. Kasahau saumu ya Ramadhani, kiu mchana wake, njaa mchana wake, baridi ya kwenda kuswali salatul fajr, kugonga labda jiwe akajikwaa usiku kwenye kiza. Kasahau kila kitu, kasahau kila kitu. Kwa hiyo tofauti kwamba huyu anatenda mema, huyu anatenda maovu. Anayetenda maovu huku jaza yake ni hii, atasahau kila kitu, na anayetenda mema atasahau machovu yake yote. Kwa nini? Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi, utakwenda kukutana naye. Na aliposema Allah famulaqihi, alipoiweka hiyo fa fe katika famulaqihi, kuna fe hapo famulaqihi, wanawazuoni wanatoa tanbihi kwamba hiyo fa ina maana yake hapo. Kwa maana fa hii watu wa nahau wanaiita ni ile fa allati tadullu ala at-tartibi wat-ta'qib, ni fe inayojulisha juu ya mpangilio kwamba hili la kukutana na Mola wako ni baada ya machumo yako. Alafu hufundisha pia hapo hapo at-ta'qib. Ta'qib yani punde kidogo tu, ni punde kidogo ndipo utakapokwenda kukutana na Mola wako. Ndio pale wanasema watu kwamba akhera haiko mbali, akhera haiko mbali. Wewe fumba jicho tu shafika akhera, haiko mbali. Sisi tunaona mbali, lakini hakuna umbali wowote. Sababu ya hifa kukutana na Mola wetu hakuna umbali huo, kwa sababu ya hifa iliyopo katika hii aya, famulaqihi, utakwenda kukutana naye punde. Ulama wanatoa mfano, wanasema muulize mzee aliishi miaka 60 ambaye yuko hai, hii miaka 60 iliyopita kwake imepitaje pitaje? Yani amefika miaka 60 na anatamani apate miaka 60 mingine mbele, anatamani hivyo. Aliyekuwa na miaka 30 anatamani apate zaidi ya hiyo mara mbili yake. Maana yake haoni kwamba kuna kitu, yani kuna kitambo kirefu kimempita huko nyuma, haoni hivyo, haoni hivyo. Utakuta mzee ana miaka 80 anaogopa kufa, miaka 80 bado anataka kuishi. Ukimwambia kwamba mzee bwana wewe akaribia kufa, maneno gani hayo ya uchuro? Yaani hataki kumwambia maneno hayo. Mbona wanchuria wewe mtoto? Kufa wewe basi, kama kufa kuzuri. Nini? Ataka azidi apate mwingine kama ile, kwa maana si kitu kimempita katika miaka 80. Hivi ndivyo ilivyo. Basi pumzi tu za tuhadaa. Na wanaokufa wao ndio wanaona wanakaa muda mdogo mno kuliko waliokuwa hai, waliowekwa kwenye kaburi.
Allah subhanahu wa ta'ala ametupigia mfano katika Qur'an wa ashabul kahfi, ambao wamekaa kwenye lile pango miaka mingapi? 300 na ngapi? Na 9. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Wakakaa katika pango lao miaka 300 wakaongeza 9. Lakini walipozinduliwa na Allah tabaraka wa taala wakaulizana, kam labithum, kam labithum, jamani mmekaa miaka mingapi hapa? Mmekaa miaka mingapi hapa? Qalu labithna yawman au ba'da yawm. Angalia walivyojibu, tumekaa kama siku moja hivi, kama siku au sehemu katika siku. Miaka 309. Wanasema tumekaa siku moja, kama siku moja tumepita tu hapo, au tumekaa sehemu yake pia haijafika hiyo siku kamili. Umeona habari hiyo? Je, akhira ni mbali? Ikiwa hawa miaka 309 wameona wamekaa sehemu ya siku au siku moja. Na katika suratul Baqara, fa amatahu Allahu mi'ata amin, juu ya yule bwana ambaye Allah alimfisha, akamfisha Allah miaka 100, karne. Thumma ba'atha, kisha akamfufua. Qala kam labith, akaulizwa umekaa kitambo gani hapa? Qala labithtu yawman au ba'dha yawm, akasema pia nimekaa siku moja au sehemu katika siku. Kwa maana hii, kwa hawa wanaokaa huko ardhini, yani kuna umbali na akhera. Ikiwa alikaa karne miaka 100, anaona kwamba kakaa siku moja au sehemu ya siku. Kwa hiyo tufanye amali na tufahamu kwamba tutakutana na Mola wetu, mwisho wake ni kukutana naye tu. Aina al-mafar, katika suratul Qiyama, makimbilio yako wapi? Utakimbia wapi? Huna pa kukimbilia. Kwa hiyo utakutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tuishilie katika aya hiyo ambayo ni aya ya 6 ya suratul INSHIQAAQ. Inshallah taala wiki itakayofuata tutaanza katika aya ya 7, fa amma man utiya kitabahu biyamini, mpaka tutakapojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.